Mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Bana, mtoto kautaka mwenyewe bana.
Huyo mtoto
Akiutaka lazima upate. Unasemaje Maganga, akiutaka?
lazima upate.
Ndio kitu kinachotokea na tutaendelea kupiga hivi hivi.
Mwanzo mwisho.
Unafikiri wapi Simba walifeli?
Wataendelea kufeli kila siku, timu lao bado bovu la kawaida tu. Unajua hata huu mpira ambao nafasi kadhaa niliziona wamezipata na wakashindwa kuzimalizia zile nafasi za ile mgongo nyuma mgongo mbele, nafasi za Mungu kaomba mbele nyuma kaziba. Yaani kuambia kwamba timu yetu mwenyewe umekiona kikosi cha kwanza ambacho tumekianzisha, hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa hata mmoja ambaye ameanza.
Je, tunamuita mchezaji wenu Ambangile, umemwonaje kwa kikosi cha leo na kocha ameweza kumpatia namba vipi alivyoonyesha leo? Je, amekuridhisha?
Yule anaitwa Andambwile.
Andambwile.
Ni moja kati ya midfield ambaye haijawahi kutokea nyumbani hapa. Ni mchezaji mwenyewe umeona kiwango chake, ametulia kila kitu. Ndio maana nimekuambia kwamba sisi hawa hawezi kutubabaisha hata siku moja. Tutaendelea kuwapiga hivi hivi.
Ule mtoto.
Walijua ngoja Makianga. Walijua kuondoka kwa wachezaji wawili watatu wakajua kwamba Yanga ndio imekufa.
Ule mtoto.
Yanga ni ile ile shehe.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto.
Hata wale wachezaji ambao walikuwa wameondoka muda mwingi sana walikuwa wanapata majeruhi, timu yetu inaendelea kupata matokeo. Kwa hiyo niwaambie wataendelea kuteseka na bado na bado toto kauta, toto kauta, toto kauta.
Bana, mimi mtoto kauta. Bana, cha kumalizia kwamba niwaambie kwamba mashabiki wa Simba, wewe unalipa tiketi yako wewe kuja kuangalia Dar es Salaam Africans baina ya Simba Sport Club baina ya Dar es Salaam Africans, ambao unajili, yani wewe unaumia. Sababu niambie, tiketi yako ni heri ile 10,000 yako mpe mtoto wako aende shule kuliko ni kuja kuiangalia Simba, sababu una uwezo kuifunga Dar es Salaam Africans.
Ni kweli kabisa. Unakuja uwanjani kuchukua maumivu.
Yanga ukija hapa ni sasa kwamba mtoto wako kama ana maumivu yote.
Wewe unakuja kuchukua maumivu tu.
Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba, unapokutana na Yanga usikate tiketi. Weka nyumbani kwako angalia kwenye runinga. Hii Yanga kubwa ilidude bwana,
Mimi nataka kuambia
Kwa hiyo umepiga kichwani.
inatingwa sana.
ya mimi
Ilidude bwana, ina
Na sisi tuwaambie tu tushachoka. Kila siku.
nataka kuambia kitu kimoja watu wa Simba.
Kwa hiyo mnamtaka nani mcheze naye?
Kila siku nakwambia, kwa yaani kwa kifupi
unasema Barcelona.
Mnataka nani mcheze naye? Barcelona.
Barcelona.
Mimi nataka kuambia wana Simba.
Mweza.
Namweza yote. Barcelona.
Awe PSG.
Real Madrid.
Unasikia? Mimi nataka kuambia wana Simba kwamba wao wataendelea.
PSG naweza. PSG namweza.
Kwa ligi Kongo mmeichoka sasa.
Na ndio mwambia PSG aje kucheza mimi na Yanga.
Ushindi wa leo kimataifa ndo alama nzuri mnakwenda kufanya.
Goli tano kule. Tano kule kwao.
Na hatua ya makundi au mtafika zaidi ya mlipoishia mara ya mwisho?
Mpaka finali tunafika.
Safari hii finali mnafika hatua ya klabu bingwa.
Sajibu swali. Finali tunafika na kombe tunachukua.
Lakini nani msimu uliopita mlitolea kwenye knockout kule kawaida.
Hiyo kawaida, knockout si kawaida.
Na mara nyingi nyewe mnafanya vizuri nyumbani, lakini mkija mashindano ya kimataifa
Maneno ya mkosaji, ya mkosaji, alinyimila kulama, niko naye Yanga, mimi nanifariji. Yanga inafanya vizuri na machozi moto. Yanga inafika finali na kombe tutachukua.
Kwa mbinu za Romain Folz, kocha mbinu zake mnaziamini zitafikisha mbali?
klabu bingwa atachukua.
Umeziona mwenyewe, umeona mbinu zake, umeziona viko vizuri. Poisi ana mbinu mzuri. Poisi ana Instagram, yani ana maneno, yani ana yani niseme vipi, yani sijui kuna kocha gani wa Real Madrid Barcelona ndo nani yule?
Guardiola au nani?
Yani nani?
Au Xavi au Man City.
Man City.
Pep Guardiola.
Yule kocha ana mbinu mzuri kama kocha wao ambao unaona Young Africans.
Kocha wenu anasema achekagi, leo atakuwa amecheka.
Hana muda, hajalizika.
Asa goli la kwanza alicheka, akaona goli la kwanza alicheka.
Kwa tutegemee kuona kicheko chake kwa ligi inapoanza.
Goli la kwanza tukutana Pamba hapa.
Sisi wana Simba nataka tuache na neno bwana.
Tukikutana Pamba hapa utaona kicheko cha kwanza kitacheka.
Sisi tunataka tuache na neno.
Mtoto mdogo yake mina pioyo. Mtoto mdogo yake mina pioyo.
Hiyo michezo anayoicheza Simba,
Hiyo michezo anayocheza Simba, Yanga
Ibilisi.
Yanga tushaimaliza, hawawezi kucheza na sisi.
tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi yoyo. Yanga kubwa.
Nataka kuambia neno la mwisho kwamba watashindana lakini hawatashinda.
Yanga kubwa.
Na mimi nataka niwaambie tu, si ndo tumeanza hapa na sijui nani atakuja kuzifunga hizi breki. Gari limekatika breki, tunatuma salamu kwa watu ambao wanakuja mbele yetu na tuna mchezo wetu wa kimataifa.
Labda Barcelona, Barcelona.
Naamini kwamba tunaenda kuchukua alama ugenini na nyumbani tunakuja kumaliza hii sherehe.
Yeah.
Safari hii tumezamilia kuingia fainali. Kama Mwenyezi Mungu kidogo tutakuwa tumeshindwa kuingia huko, basi nusu vitu vilivyo hapo ndio mambo moja tunatarajia nusu fainali au kuingia fainali, na tukiingia fainali ndugu yangu atanisindikiza kuja kubeba.
Au yeye anasemaje?
Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, sisi tarehe 21 kucheza kule nyumbani kwao. Mechi ya kwanza ndio nyumbani kwao, mechi ya pili kuja hapa kwetu. Kama vile ndugu yangu Malementi. Hii tumezaminia na zaminia kwamba tunazaminia vipi?
Kwamba Yanga lazima tuingie katika fainali. Tusipoingia fainali, tusipofanya jambo lolote, njoo kwetu tuulize mara mbili tena.
Basi shukrani.
Au yeye anasemaje hapo?
Asante sana.
Ah, tumesha.
Huyo.